Lakini kuna mbinu nyingi tunafundishana, si ndio? Na mkulima juzi nilikuwa naambia watu, mkulima ukimuuliza unatumia dawa za kilimo hai, anakwambia yeye anatumia, kwa sababu anajua wewe unataka kusikia mkulima wa kilimo hai anatumia dawa za kilimo hai, lakini kabisa hatumii.
Naam, moja kwa moja tunaelekea kwenye sekta ya kilimo. Simiyu. Mashirika ya GIZ na HELVETAS yanayoshughulikia uimarishwaji wa kilimo endelevu na mazingira, yaani Kijani Hai, mikoa ya Singida na Simiyu, yamewashauri viongozi wa makampuni yanayozalisha pamba hai kwenye mikoa hiyo kutoa elimu zaidi ya kanuni za kilimo bora kwa wakulima wao ili kuongeza tija katika uzalishaji wa pamba hiyo isiyotumia kemikali. Ushauri huu umetolewa leo Februari 14 mwaka huu 2025 na mshauri wa mradi wa Kijani Hai Leonard Mtama wakati akitoa mafunzo ya namna ya kuongeza uzalishaji wenye tija kwenye kilimo cha pamba hai iliyofanyika mjini Bariadi mkoani Simiyu. Amesema hivi sasa Tanzania inashika nafasi ya 5 duniani na inaongoza barani Afrika katika uzalishaji wa pamba hai. Hivyo ni muhimu wakulima wakapatiwa elimu sahihi, ikiwemo suala la kukabiliana na tatizo la wadudu waharibifu wa zao hilo.
Kilimo hai Tanzania kilianza 1898 na 1998 tulifanya sherehe ya miaka 100 ya kilimo hai Tanzania, wale ambao walikuwa wapo, lakini tulifanya hiyo sherehe. Kwa hiyo ni cha zamani sana. 1907 nadhani au 17, Ukara, watu West Africa walikuja kujifunza Ukara kilimo hai kwenye kisiwa cha Ukara, kama mmeshafika kule. Sasa hivi kuna makampuni 8 ambayo yanafanya kazi kwenye kilimo hai. Sasa tukaona kadiri tunavyopanuka, kwa nini tusijiwekee miongozo na taratibu ya kwenda pamoja? Kuanzia mwaka huu internal inspection, kila nyumbani kwa mkulima chukua coordinates ili tujue kweli huyu mkulima ana exist, unaona, au yuko katikati ya ziwa Nyasa. Lakini lengo letu ni kusaidiana, na hii kienda hivi vizuri, baada ya miaka 3 tutakuwa vizuri sana. Ni kwamba hata taifa letu sasa hivi Tanzania wanasema sijui ya kwanza Afrika, sijui ya tano katika dunia. Hawasemi Mtama, hawasemi Alliance wala Biosustain au Official, wanasema Tanzania. Unaona? Sasa kama ni Tanzania, kwa nini hii sifa tusije tukaipoteza? Tukitengana itapotea. Na tulivyo katika nchi zetu za kimaskini tunasema, ingawa tunasema zinazoendelea, mbona hatuendi? Hizi za kimaskini tukipotea kurudi ni kazi sana.
Kwa hiyo sasa tulichokifanya ni kwamba tumetengeneza, tumedevelop format ambayo sasa itatumika na wanachama wote. Kwa sasa hivi tuna kama basic ile template ambayo sasa kama kampuni una taarifa zako unataka kuongeza, unaweza ukaongezea. Mkulima amesajiliwa analima ekari ngapi, mbegu imepokea kiasi gani, tutakuwa tunazipata kufikia mwisho wa mwezi wa ngapi? Wa 12. Kwa sababu tunaamini kwamba kipindi cha distribution ya seed na farmer registration kinafanyika kati ya mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 12 hapo katikati, ikienda sambamba na ugawaji wa nini wa mbegu. Kwa hiyo tunaamini tutapata muda time frame nzuri ya kuweza kuprocess zile data mwezi wa 12, na mwisho wa mwezi wa 12 tunaweza tukazipata taarifa kamili kutokana nini na zoezi zima la usajili wa wakulima ambao utakuwa limefanyika. Na wakulima pia watakuja kwamba wakulima watu tumewasajili wakulima hawa kadhaa, lakini hawa wakulima watakuwa katika vikundi vipi? Nafikiri hapo tuko sawa, si ndio jamani?
Makamu mwenyekiti wa taasisi inayosimamia kilimo hai, yaani Tanzania Organic Cotton TOCO, Boaz Ogola, pamoja na mkurugenzi mkuu wa bodi ya pamba nchini TCB Marco Mtunga, wamesema elimu ya uzalishaji wa pamba hiyo inahitajika zaidi ili kufikia malengo yanayokusudiwa ya kuinua uchumi wa mkulima.
Nipongeze sana mwenyekiti, katibu wetu na mwenyekiti wetu kubariki jambo hili ambalo tulijadili kidogo na katibu. Baada ya hapo tukaona kuna umuhimu wa kutembelea kwenye viwanda vyetu. Sisi wanachama wa TOCO kawaida tunapaswa tuende kwenye sua moja ama gari moja. Bahati mbaya sana kuna wenzetu wako huko mbele sana, wengine wako hapa chini, lakini sasa tumeona kama kuna haja ya kushikana mkono ili tuende pamoja. Wanataka kuona matokeo, na mwenye kutoa matokeo mazuri ni ICS.
ICS isipokuwa imara, basi hakuna kwenye hii mambo ya organic huwezi kufaulu. Lakini kuna sheria mpya pia imekuja, regulation mpya. Kwa hivyo wote ambao tuko hapa ni kama kampuni 7, naomba tuchukue nafasi hii tujifunze, na hiki kikao chetu cha leo itupe mwendo mpya ya kuenda kurekebisha kila jambo kwenye makampuni zetu. Kuna watu wanaelegea kupeleka mafunzo kwa wakulima kwa sababu hawana syllabus, nadhani vitabu viko hapa, lakini kama pia tunaweza kuamalgamate vitabu vyetu ambao tunatumia ili tuwe na lugha moja tukifika kwa wakulima wetu, na kwa sababu lengo ni kuongeza tija na kubadilisha maisha ya wakulima wetu. Sasa tukiwa na lugha moja tunaweza kuenda vizuri. Kwa hivyo Bwana Katibu, niseme tu uendelee kutushika mkono kwa sababu ni mtaalamu, umewahi kufanya na hawa watu wa standards hizi. Kwa hivyo kama elimu atakitoa leo tukichukua vizuri, basi naamini kwamba sisi tutaenda pamoja na tutafaulu na tutapata TCs kwa wakati.
Lakini kama tungeweza wakulima wetu wakalima kilimo hai, nchi hii ingekuwa na manufaa makubwa zaidi kuliko tunavyolima sasa. Organic ingefanikiwa sana kama ningekuwa nikiamka najua wakulima wakipulizia kiwadudu hiki cha organic matokeo yatapatikana. Sasa hiyo mimi sijapata, na nikifuatilia kwa usahihi sehemu kubwa mngekuwa hamko kwenye hiki kilimo, kwamba mkulima ambaye anasema, yani jina ambaye anasema nina wakulima 500 ambao tuseme wana mashamba 500, haya mashamba yamezingatia kwamba leo hii kuna molasses, kuna ngolele kama ipo, kuna kitu gani ambacho kinamsaidia mkulima kuweza kufanikisha hiyo organic.
Kwa hiyo pamoja na kwamba tunawaomba bodi ya pamba waangalie kwenye hili. Bodi ya pamba of course ndio in charge wa pamba Tanzania, hakuna namna, hatuwezi tukapinga hili, lakini bado TOCO kama TOCO kwenye organic, viongozi tuombe pia hili mpambane kwenye hili. Kwenye pest management kwa kweli ndio changamoto kubwa. Nafikiri tukitoka pale, ninaamini hata bodi ya pamba hakuna sehemu ambayo watapigia kelele organic, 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 na ninaamini tutakuwa the best production ukilinganisha hata na conventional. Mimi nitaka kuchangia tu, asante.
Na shauri tuwe na, nimefurahi pale mnazungumza mambo ya training zinene, but whom are we training? Ni nani na at what place na tunaongea nini? Kuna nitoe mfano wa Zimbabwe, kuna Cotton Training Center. Hiyo ni institution ya purely for cotton. Sisi tuna assume tu kama nikichukua mtu amesomea agricultural economics
Iko wapi hiyo?
in Zimbabwe, Cotton Training Center. Sisi tuna assume mtu kama amesomea agricultural extension au amesomea agricultural economics, huyo mtu anaelewa. That is a very dangerous assumption. Wote ni wa bwana shamba, ila let us have a situation where tunaongea the same language.
I would like to take this opportunity to thank the formation of TOCO. I think from the beginning when we formed TOCO, I was a bit doubting whether this organization was going to help us in this organic setup. But I think at this point in time where we have reached now, I can see some reality in our organization. I really want to appreciate whoever came up with this idea of TOCO, whereby as members we can sit together and bring ideas together. If we could do it individually, the way we are doing it now, for sure we are not going anywhere and we are not moving anyhow. We have a lot of experience. If we look at these members, so far from the list I could see 9 members, and maybe other members are coming in. There's a lot of experience that you can get from each and every individual company. If we can put that experience together, we can build a very strong team. Because at the end of the day, it's not Biosustain, it's not Alliance, or it's not AFrigen, it is Tanzania.
So if we go the way we are doing it, we are not going to move. So I'm really happy that you have started this organization together. And I'm also happy that we are supported by the government through Tanzania Cotton Board